Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, leo tuangalie namna Mtume alivyotoka pangoni na kuelekea Madina. Khuruju nabii sallallahu alaihi wasallam min al-ghari, Mtume kutoka pangoni. Baada an inqata al-bahth an ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukatika kutafutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja ma sahibihi, alitoka Mtume mmoja na sahaba wake. Waqad aqama fil ghari thalatha layali, na hakika walikaa pale pangoni siku tatu. Wa kana Abdullah ibn Abi Bakar, na akawa Abdullah ibn Abu Bakari yatihima fil masai, alikuwa akiwajia jioni. Wayukhbiruhuma bi akhbari Quraishi, na akawa anawaeleza Mtume na Abu Bakari habari za Makuraishi. Wa kanat ukhtuhu Asma, na alikuwa dada yake Abdullah ibn Abu Bakari aitwa Asma'u, taatihima bitaami khufyatan, alikuwa akiwaendea na chakula kwa uficho. Kwa hiyo dada yake Abdullah ibn Abu Bakari ndio alikuwa akiwaletea chakula Mtume na Abu Bakari kule pangoni, khaufa min Quraishi, lakini alikuwa anakwenda kwa uficho akihofia Makuraishi. Walama jaahuma ad-dalilu birrahilatain, nazama yule hodari wa kuzifahamu njia za kutoka Maka kwenda Madina alipowaendea pale pangoni, fi sabahi al-yawmi thalith, ya asubuhi ya siku ile ya tatu, akiwa na vipando vile viwili, rakiba wasara, wakapanda na wakaenda, kasidaini almadina, wakikusudia Madina. Walaqad lahika bihim fi tariqi Suraqatu, na hakika alikutana nao njiani mtu mmoja akiitwa Suraka. Suraka aliwakuta Abubakari na Mtume pamoja na huyu mjua njia hodari. Wa arada an yaktula rasula sallallahu alaihi wasallam, na Suraka kataka muue Mtume, fafashila, lakini hakufanikiwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.